Fitness.
Mapambano yake mengi kapigana, rekodi yake kubwa kila kibarua mgunda tu, sio rekodi kama alikuwa nayo Karim Mandonga Mtukazi. Rekodi yangu mimi happy. Niamini kabisa kwamba Said Mbelwa nitampiga kwa mambo matatu makuu. Cha kwanza mgonjwa, cha pili mzee, cha tatu mlevi. Mimi nitampiga tu.
Labda kuna maneno amepata kuzungumza katika face off. Yale maneno yanakupa hamasa gani ya kwenda kumkalisha mapema Said Mbelwa?
E bwana, yale hayanipi hofu yoyote kwa sababu sasa hivi Karim Mandonga ni mtu wa ajabu, ni mtu anatisha. Kwa maana pia tukiongelea mapromota waliodhamini Mo Green Boxing wamedhamini pambano moja ambao la kuweka mabondia sawa. Cha pili na washukuru wadhamini wangu. Sawa bwana, nikiwa na Wasafi Bet mkwanja kila mara, nikiwa na Magic Builder ambao wanamwangalia Mandonga Mtukazi, yani nikiwa na K4C Security ambao wote ni wadhamini wa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi akiwa na Lobby Farmers, nashukuru Mwenyezi Mungu, nakula vizuri, nalala vizuri, ni bondia na trend Tanzania. Mimi kumpiga Mbelwa lazima tu. Hiyo sio ni kumembelezana. Nikisema eti laba nitampiga Mbelwa, mimi nampiga. Yaani kivyovyote vile, kwa sababu najua kabisa Said Mbelwa anataka arudi kwenye ngumi kupitia nauli ya Mandonga. Ila mimi namstopisha biti mzee, anakuwa arudi shamba matombo akalime. Hivyo.
Raundi ya ngapi?
Hili swala kukaa raundi ngapi? Raundi huwa zikopi. Ila ngumi ndio zinaongea ulingoni. Mimi naamini kabisa ngumi zinapongea ipasavyo, unasikia mtu kaitika tu. Na anapigwa mtu, lazima ujue kwa ngumi kapigwaje na kwa nini kakubali. Ila siwezi kuambia raundi ngapi nitampiga au raundi ngapi nitamaliza pambano. Hiyo itakuwa ni swala la uongo. Ila ukweli na uhalisia, Mbelwa lazima nimpige tu.
Umekuja na ngumi Ndoege, umesema ni kwa ajili ya Said Mbelwa.
Hiyo ngumi ndio ile ndio inaonekana kesho. Wadau wengi wa Morogoro wajitokeze, wa Dar es Salaam, wa Mbeya, wapande magari wanawahi. Yaani wapande magari walikuwa Mwanza, Dodoma, wanawahi. Pambano la kesho linapigana usiku. Said Mbelwa kesho anakutana na ngumi ya kigeni ya Karim Mandonga Mtukazi. Ngumi inaitwa Ndoige. Ni ngumi ambayo inakata kona. Yaani ngumi hii inakata kona namna hii. Hii ngumi ikitumwa kama parapanda vile. Kaka Said Mbelwa lazima nimpige kivyovyote vile.
Labda kwa nini uliamua kuja na jina ya ngumi Ndoege kwa Said Mbelwa na si vingine?
Yaani mimi kila pambano huwa nakuja na slogan mpya. Na hii slogan siwezi kuimalizia. Nitakwambia baada ya pambano kuisha, nitakwambia maana Ndoige ni nini. Wengi wa Tanzania wanaitafakari. Hii ni lugha kuu ya Tanzania. Tanzania nzima ukiunganisha neno Ndoige unalipata.
Asante sana Mandonga.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Kumshukuru Mungu tu.
Ya, naona uzito umeshapima, wewe na Mandonga mmekutana uso kwa uso kuelekea pambano lenu litakalofanyika siku ya Ijumaa kesho uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro. Una kipi cha kuambia wadau na wapenzi watazamaji wa UKC TV na mashabiki wa mchezo wa ngumi kuelekea pambano lako wewe na Mandonga Mtukazi siku ya kesho?
Mimi nachosema kwamba washabiki waje kwa wingi kesho, waje waangalie mchezo mzuri nitakaoonyesha mimi Said Mbelwa moto wa gesi. Mimi nachosema kwamba usiku wa deni hauchelewi kucha. Sasa umekucha, kesho sio mbali. Kazi ndio wakuwa wamenipa mashabiki wangu ya kupiga ngumi za koromelo ndio kesho nataka niifanye. Kwa hiyo ninachoahidi kwamba ushindi uko pale pale, kipigo kitamkuta Karim Mandonga, kipigo cha paka alokula mboga familia ni kipo vile vile, akiharibiki na akibadiliki.
Lakini inaona yale makeke yote alikuwa akiyafanya pale jukwani, ina maana yale yote ni makeke, sio nani, sio hamasa za pambano la kweli kabisa.
Ninafikiri yeye tu makelele yake na makeke yake anajulikana na mashabiki kwamba anavutia mashabiki, lakini sio mtendaji vitendo katika mchezo wa boxing. Kwa mimi nataka nionyeshe kwamba vitu ni ambavyo nilivyokuwa nimeviandaa na vionyesha kesho kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, kwamba makelele yake, ujanja wake wa kupiga piga kelele ndio kwangu hayanisumbui, kwa sababu mimi ni bondia mkubwa, nimecheza mapambano mengi na mapambano 89. Sasa sioni sababu ya kumhofia mtoto mdogo ambaye hajui chochote. Kwa hiyo kesho kichapo na kiendeleza vizuri kwa Karim Mandonga, mtu kiazi, sio mtu kazi, mtu kiazi. Huwezi kujiita mtu kazi wakati kazi yako haijulikani. Kazi haionekani. Watu wanataka ujiite mtu kazi na kazi ionekane kwenye ulingo. Lakini kazi hakuna zidi ya maneno. Kwa hiyo mimi ninachosema nitamchapa kipigo kibaya.
Asante. Nenda pale. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.